Like, comment and share jamaa, usikose kusubscribe. Eh? Si ni foreign trade?
Ni ya Kenya? Si ni ya Kenya?
Si ya Kenya, nani yako tuna shares?
Ni ya wapi?
Karauri, Wahindi.
Sport Pesa. Wewe unasema nini wewe?
Si uangalie biggest shares ni nani ndugu yangu?
Aya, Bet Power.
Wachana hiyo, wewe umeuliza SportPesa, Bet Power Miss Junior nani?
Alafu sasa ndio hiyo, si zote.
Betting is wrong.
Betting is wrong. Actually, betting ni kama kugamble.
Wapi?
Gambling is wrong. See, the same same Bible inatukanisha.
Na foreign trade ni nini? One of these days you'll make profit.
Kupiga biz haimaanishi ati betting si biz.
Hapana, we unaweka kumaanisha na Bible inasema venye inasema. Wewe ndio unamaanisha Bible, unamaanishia Bible.
Foreign trade ni betting. Ndio nakuulizaje, foreign trade ni kubet?
Hapana, wewe for you, you want to understand the way you want to understand.
Wewe ndio uunderstand.
It's the same.
Si pia yeye ana understand venye anataka kuunderstand ni business.
No, it's the same way people wanasomanga Bible wa
But hiyo ni trade. Una trade majuu, una trade nchi za ng'ambo.
Na si nimetrade hapo kwa
favor.
That is
Bitcoin na kwa SportPesa.
Hizo si nchi za ng'ambo.
gambling. That is
Hakuna,
Hiyo si
gambling.
gambling is wrong.
trade.
Kwani Arsenal wanacheza wapi?
Trade is the okay, what is trade?
Ngoja, Arsenal wanacheza wapi?
What is trade? Wacha turudi, what is trade?
What is trade? What is trade?
What is trade?
Inategemea ni gani, kuna barter trade au wamesema
Na
Si ndio?
foreign trade.
Hata ina shida, what is trade?
barter trade na current trade.
Whether ni barter trade ama money, what is
Current.
Si ni exchange.
trade?
You guys are change seats.
Exchange of?
Nini?
Exchange of?
Si ni exchange.
Of?
Exchange of what? Of goods to goods ama goods to what?
Haifai kukua off, ni exchange.
Of, exchange of.
Hakuna off, ni exchange.
Ah, inakuanga exchange kama barter trade ni exchange of goods to goods.
Lazima kuwe na exchange of something. Lazima kuwe na exchange of something.
Current trade ni exchange of goods.
So foreign trade ni exchange off.
Hakuna, hiyo si exchange.
You're not exchanging anything.
Ni haya na trade
You are not exchanging any.
You are
ni
Trade ni exchange.
receiving what?
off.
Unakupatia service, unanipatia do. Ama nakupatia do, unanipatia goods. Hiyo ndio trade.
Ama unanipatia service na kupea service pia mimi.
Ama service for service.
Ama unanipatia currency na kupatia currency.
Aje?
Si nimekupatia shilling umenipatia dola. Hiyo si trade.
Okay, na ukilose.
Ni trade ama si trade?
Hiyo ni okay. Ni
Franco anataka kusoma Bible na ielewe venye anataka, venye
venye anataka. Hiyo si trade.
Kwani nyinyi mna understand
itamfavor.
Betting si trade.
aje venye nyinyi mnataka?
Betting si trade. Sababu hapo hakuna service mna
Foreign
Ndio
exchange.
trade.
tunasema the same same Bible inatuambia gambling is not right.
Hebu unlock.
So what are you telling us?
Unlock. Imesema wapi?
Wacha niangalie.
Hebu
Wacha kwanza.
Ati gambling is?
hata weka hiyo verse kwa ChatGPT waulize inamaanisha nini, tuone kama itatuambia kuhusu
Wacha tu.
Foreign trade si nini?
pesa.
Foreign trade si story na betting.
Unataka Bible iseme SportPesa na SportPesa iko imeanza.
Na mbona wewe unaleta SportPesa hapo?
Si ndio foreign trade?
Hakuna.
Si ni foreign company na invest. Alafu watanipatia profit.
Acha tuongelee ya Chacha. Umetoka nje ya mada.
Hakuna. Sasa mnaenda kwa vitu zenye mbona mnaogopa topic yenye iko na nini?
Na ina niko na nini?
Haina betting haiko kwa Biblia.
Haiko.
Foreign trade haimaanishi story na betting.
Inamaanisha
Foreign trade inamaanisha kuinvest kwa vitu za tuseme ma import, ma export hivyo.
hivyo ni venye wewe unaelewa, si ndio?
Si tuangalie jina foreign trade inamaanisha nini?
Ndio nakuulizaje, hivyo ni venye wewe unaelewa.
Na si hivyo ndio iko, si venye naelewa.
Ukweli uongo? Hivyo mbona mimi nikielewa yangu mnakataa?
Na hiyo ndio meaning yake. Sasa wewe unaelewa vibaya.
Yako ni vizuri. Kwa nini?
Yangu ndio right. Yangu ndio right.
Kwa nini?
Sababu hiyo ndio meaning yake. Nikasa useme hii ni meza, alafu useme mbona hutaki kuelewa mimi nimesema meza. Hii ni kikombe bwana. Welcome to the podcast, Church Police Podcast jamaa. My name is Governor Georges. Tuko hapa na
Chebi in the house.
Kwani tuko hapa na aje? Wewe si ujiseme tuko hapa na uko hapa na nani?
I thank you so much, guys. My name is Chebi. We are back again.
Ati tuko hapa na Tuko hapa na aje?
endelea.
Ati tuko hapa na
Angie is happy.
Hi guys, my name is Anchi and I'm happy to be back.
Ooh, ting, ting.
yaani set ndo inaanza lakini soda zishaisha.
Na director alikunywa zetu.
We jiseme tuanze.
We, tutaki maibu. Ebu introduce yourself kindly.
Wacha jiintroduce. Mimi naitwa Franco and I'm happy to be back.
Okay.
Hey, yeah, you are happy.
And yeah, you are happy.
Yeah.
So guys, Guys, tunaendelea na our podcast.
Ni juu soda yake imejaa.
Thank you so much for joining us.
Na deal na watu wako na njaa.
Kwa mtu yote mwenye ana tune in, kwa msee yote mwenye ashai comment, ashai like, thank you so much. Leo tunataka tuguzilie topic moja enye imekuwa ikitrend trend. So our question of today is, guys, is it good ama is it appropriate for a woman to submit under a man who is not responsible? Is it right?
Responsible inamaanisha?
Or is it possible?
Ama is it possible? Is it right? Is it possible? Is it good? Is it okay?
Yeah.
Mwanaume si responsible na familia yake.
Responsible in which area?
Sasa si ninasema mwanaume, maybe tuseme ni mimi, niko na boma yangu, niko na wife, niko na watoi, but unapata saa zingine maybe sichezi school fees, sichezi keroma hivi, mtoi ananiitisha kitu kila saa ni sina, ama niko nayo yes, but sifanyi venye inafaa. Wife anadai maybe kutengenezwa nywele, anadai kanguo kazuri, yani siko responsible kwa familia yangu.
So in short, responsible financially.
Responsible in all areas, sababu responsibility pia inaweza kuwa beyond finances.
Juu sasa you know for you umetupatia example ya
Ako responsible ama afanye responsibility yake. Unajua sasa uelewe hiyo.
Afanye responsibility zake aje?
But ako responsible.
Si ni the same thing?
Ni different.
No, sasa ni different kwa sababu unataka
Unaweza kuwa responsible lakini ufanye responsibility, but you are responsible
Aje? How?
oh, what?
because
Ndio unatu confuse.
Labda uko responsible being a dad.
number one of being a responsible man ama responsible husband ni kukuwa present.
Yeah.
Unacheki?
What if your presence doesn't mean anything?
Tayari we ni haitaminaje nothing.
How can it not mean anything?
Yani we ukiwa na kama hauko, mambo inaendelea tu.
Sasa unaona hizo ni responsibility afanyi responsibility
No, no wonder nilikuwa ninauliza.
Oh, so
zake.
Like for him, na feel hii talk maybe ulikuwa unafaa kutuexplainia in which area juu unaweza kuwa responsible at the same time, juu unaweza kuwa you are not financially stable at the same time, but you are responsible. So for example, your wife now anaenda job, wewe hauendagi job. Zile vitu umebaki nayo kwa nyumba, maybe umeamua kupikia watoi, umeamua kutoa watoto shule, umeamua at least yani unasaidia with some few things. So I associate with money, but at the same time you are being responsible as a dad.
Uko responsible mahali doi husiki.
Yes. Yeah. So wewe kama ukisema story ya school fees, rent, those are financially. So able to explainie
Alafu kuna pia responsibility as a, umesema as a husband, si as a father.
ya conjugal rights ama. No, stop laughing. That is responsibilities.
Kwanza hiyo sana.
Pia ni responsibility.
Yes. Juu usipo pia meet my expectations,
Kila saa tu umechoka.
Kila saa
that is
Kila saa umechoka.
umejam.
Wife ashatuma mpaka watoi nini mkate huko kwa,
Tunajaribu kukuexplainia wewe juu umetuletea hicho.
si ndio nasemaje, pia hiyo ni part ya responsibility, sababu si ni responsibility yako kufurahisha huyu mwanamke ama? So yani
So wewe unataka tuiongelele as a broad topic ama
as a broad topic, both money wise na vitu zenye hazihusiki pesa, sababu kusatisfy your wife,
Protection, providence,
provision si providence.
yote ni providence. Hebu Google.
Provision.
Hakuna providence lakini Google.
Provision. Ni provision. Sawa, iko basi. Iko provision. Unaona, mwanaume a provide, mwanaume hayuko responsible ka hivyo venye umesema, yes, hauna job, umeachwa kwa hao. Venye wife aliacha asubuhi, it is the same scenario atapata asubuhi. Vikombe venye ziliachwa kwa meza, labda mwanaume aliye eh?
Basi hiyo si marriage.
Personally, mimi niko na like it will depend. For me as a woman, it will depend. If I'm married to this man, mwenye unasema maybe he's not responsible in some areas, it depend. Maybe at first I got married to this man akiwa very responsible in terms of financial status, alikuwa sawa, alikuwa stable. So this man akiwa stable and maybe I was also working and he's also working and he was doing all that was required as a father and as a husband. So eventually things happen in life, juu hatuwezi sema ati tumejiandikia life, umeona?
Kweli.
So kuna vitu zo huenda zikawa. Sometimes unapata job inaisha, sometimes unapata maybe hata biashara kama ulikuwa nayo ikaungua. But before, mi nitarudia, before akiwa nayo, was he doing?
Kama alikuwa anafanya, kama he used to be a present dad, he used to provide for us financially, maybe alikuwa analipa rent, analipa school fees, he buy foodstuffs and treat us nicely. Mimi as a woman, it's my high time kukua to step in as a wife, kumshikilia mpaka ile position yeye ataweza tena kuinuka. Because even the Bible inasema mti ukikatwa uko na uwezo wa kumea tena. So huwezi sema ati the fact that now he has lost his job nafaa kumwacha ama sifai kusubmit juu apparently maybe I'm working and he's not working. I'm not even supposed kumwonyesha madharau. I'm not even supposed to look down on him just because ati he's not responsible anymore. I have to overlook the fact that he's not financially stable at this point na niangalie, by the way, ile time alikuwa nayo, he used to be there for us.
What if hizo responsibility do not touch on money anywhere?
Like sasa tukiongelelea an absent dad, you are in the house but you are also absent. Maybe hauko part of the children, hauko part of us, ama unaongeleleaje?
Ah, uko kwa hiyo home, yes.
But you are absent at the same time.
But sasa yani ile design yenye nasema, as in si alikuwa anaenda job, but sai job imekatika, so the only thing yenye haezi provide sai ni do, but unapata huyu mwanaume haezi kusaidia na anything, haezi fanya anything kwa hiyo hao anataka bado wewe ndio uendelee kufanya, yet quote and quote ako idle.
Another thing, when you are getting married to someone, ndio ninasema as a woman, for me ninajiongelelea, so siongelelei ati a lot of people out there. Nasema maybe ningekuwa kwa condition kama hiyo, ina depend. I know the type of a man I married, si ndio? Maybe huu mwanaume he's not good in working such things, so who expect ati all of a sudden juu amekosa job anze sasa kukaa ni kama ako nice, eh? Ati anafua, anaosha vyombo, ameenda amechukua watoto, which hakukuwa used to this. So nitampatia adjustment. And another thing is something that we need to talk about as a family. Now the fact that you are not at work, ni mimi nafanya kazi, there are some things you have to do for me to make my work easier na to make this marriage work.
Oshe vyombo.
Ndio nimesema it's something that you need to talk about. Kama mwanamke, you are not supposed to expect too much from him. Sasa huwezi oshesha mtu vyombo ati kwa sababu wa provide. Huwezi mfanya anze kufua.
Anashinda kwa nyumba the whole day, mbona
Yes,
Mimi
asioshe?
give him benefit of the doubt, aende atafute job.
nasemaje? Mi nasemaje?
Simwambie akae kwa nyumba the whole day.
Submission ni submission.
Aha.
Whether mtu ni responsible ama irresponsible. Story ya Abigail in the Bible, the man was irresponsible in terms of hakukuwa na leadership skills. Aliongelesha David vibaya. David alikuwa anataka kuja kumaliza family. Mtu alisimama ni Abigail na alisubmit mpaka huu mwanaume akadedi ndo akatoka. So hakuna ati story ya irresponsible man ama sijui nini. A man is a man. Uli accept marriage.
So mwanamke asubmit tu hata kama jamani ni dimanga tu.
Si ni submission.
Hapana.
You accepted marriage.
Mi si support hiyo, si support hiyo, na support hiyo, and at the same time I don't support it.
Angie, Angie, umenyamaza.
Submission ni submission. Angie anasemaga mambo ya ndoa ati bado ni Gen Z.
Sinasikiza kenye nani alikwambia?
Sio ndo ulisema hivyo?
Sa juu Gen Z ana haezi kuwa na opinion.
Saa kwani
Hebu acha ajiongelele.
Acha ongee.
Sivyo ndo uliniambia?
wapi?
Sahii podcast
Nikiwa wapi?
Lini?
ikianza.
Ulikuwepo? Ulikuwepo?
Ulikuwepo?
Podcast ikianza sahii.
Okay, mimi naweza sema hivi, as much as okay, sijui so much about marriage, but what I can say, a man is not just a man. Ati juu wewe ni mwanaume saa lazima nikuwe submitted to you.
Ni tea.
Oh, a man, kenye najaribu kusema, venye Franco anasema lazima ukuwe submitted to a man because he's a man, me I disagree. Na feel kuna level yenye if you want me to submit, kuna ile level nda submit kulingana na venye we venye una behave. It's a two-way traffic. Plus when we get married, okay, people say zile tabia ulikuwa nazo zinakuanga tu zina increase tukioana. So kuna tabia zenye niliona before to get married. So ukifika hiyo point ya marriage, kama unataka ni submit, kuna zile vitu labda niliona red flags na nikapuuza, that's when naweza sema nda submit kwako juu ni kama nilizipuuza tukiget married, you see. But kama sikuziona, tumeingia na wewe, haufanyi kazi, you are not there for the kids, you are not providing financially, mimi ndio nasimama kila kitu, and then ikikuja kuku question like, mbona hujanisaidia hapa, mbona hujanisaidia hapa, you're like, hey, mi ni mwanaume, unafaa kusubmit.
Itakuwa ngumu sana tusikizane.
Na pia submission, just to add on that, submission inaanza na loving. Juu anasema first the husband and love your wives. So when you love us, love inakuja na care, inakuja na responsibility behind you. So ukiniambia unanipenda just because of words, alafu kuna actions zenye umeacha behind, submission ni very hard to get.
Na unaweza gawia mtu si responsible?
Kumgawia aje?
Sasa venye Anji anasema huyo mwanaume afanyi A, afanyi B, anataka tu utii sababu yeye ni mwanaume.
Ndio nimesema when you come, tukiingia kwa
Alafu akama jioni akwambia ni aje kaa fiti.
Unajua
familia first, kwa familia, like first mkishaoana hakuna ati kuanza kubishana mambo mingi.
Itawezekana?
You need to talk about everything. Stop
Communication.
Si ndio anasemaje?
assuming things. Stop assuming things that I'm happy ama I'm okay with whatever unafanya na siko sawa.
Si usha communicate.
unajua
Tume communicate at the same time, fanya actions.
mtu haezi anza tu kukuwa irresponsible out of the blues.
Yeah, it's something alikuwa nayo.
Kuna reason. Kuna reason why huyu mtu amekuwa irresponsible.
Na Franco anakaaje nikaa nataka kutoka mbio.
Unaona? Nataka nikikaa hivi siwaoni. Nataka niwaone.
Hapo ndo imetufikisha.
Irresponsibility huanziaga mahali. Unaona? Umeuliza like, is it right ama is it possible for a woman to submit to a man mwenye ako irresponsible?
Irresponsible, eh.
Huyu mtu labda alikuwaga responsible. At some point akaona kitu labda huu wife yake amemfanyia na ikakuwa ai, hata kama mtu sikia, niambie
So kuna trigger. Kuna trigger yenye ilifanya huyu mwanaume aka
umeoa bibi, alafu after 5 years unakuja unapata kumbe ile nyumba yenye mnaishi ndani yeye ndo landlord.
Na wewe ndio unalipaga hao.
Na umekuwa ukilipa hao, umekuwa na yeye ndo landlord. Yeye ndo anachukuaga kumbe hiyo do. Unajua sasa utaona, walai nimekuwa nikicheswa. Unacheki? Utaona hapa yenyewe na utapata huyo mtu in one way or the other atabadilika. So kuna kitu ilifanya huyu mwanaume
So lazima kwanza tuangalie reason ya hii irresponsibility ni nini.
ilitoka wapi? Haezi kuwa tu out of the blues juu huyu madam akikubali kuolewa aliona kuna venye huyu jamaa ananiweza.
Ako sawa, eh.
Standard yangu ama level yangu huyu jamaa ananiweza, ndo akakubali.
Ananiweza.
Because kusema tu kweli, there is no woman in their right senses ataona mtu ni responsible, mtu aogangi ama sijui mtu anakubali kuolewa.
Siku hizi wanajioshea. Si kuna wa kujioshea?
Kuna wa kujioshea, lakini bado wachana hawa kutafuta, hawa ni wa clout, hawa wa internet.
Alafu
Unachukua mekanika,
kwani hukusikia mechanic alioshwa?
unaenda unamuosha, ni kutafuta atafute apate mahali aitwe interview, aanze kuulizwa nini.
Akuoshwa? Na si alioshwa.
Si wale waliambiwa wachumiane wakashindwa na wana date. Wewe utashindwa kuchuma mtu una date? Huwezi shindwa.
So unasema ilikuwa clout.
Publicly ina depend. Maybe kuna wale watu they don't. Actually, my point is, mimi naweza angalia kama if this man was responsible, venye Franco amesema, huu mwanaume kama alikuwa responsible way back, juu mi nimerudi kusema things happen. Kama in terms of financially he used to support me, then eventually kazi ikastop, I'll have to be submissive.
Bado
Na unajua
Sifai kumwonyesha kiburi the fact that now I'm working and he's not working.
kukosa kazi haimaanishi that is irresponsible.
Yes, it's only that ni hali.
Unacheki, hiyo ni job tu amekosa, but bado ako responsible.
It's just like a situation.
Na hizo I think ndio up and downs una feeling for better for worse kwa marriage.
Hapa tunaongelelea mtu azini amechagua, si ati do hakuna. Do iko lakini hakusupport.
Akusupport.
Do iko lakini za salon upati. Do iko lakini chakula ni ugali na sukuma daily.
Sasa huo ndio mtu nasema alipi.
Do iko lakini shule watoto wamepelekwa shule ingine duni. Na si ati do hakuna, do iko.
Ni ndio unaangalia unaona huyu hata academy anaweza peleka watoi.
Mpaka watoto wanarudishwa nyumbani ati wamekosa mpaka sijui uniform.
Uniform.
Huyo ndo sasa mtu tunaongelelea. Mtu irresponsible design ya hajali kenye bibi yake anapitia emotion,
Mpaka bibi ndio anaenda kujitetea shule ati watoto wasifukuzwe.
hajali na emotion za wife yake. Hivyo venye amesema hajali na conjugal rights za wife yake. Huyu ndo mtu tunasema ni responsible sasa. Si mtu ati amekosa job, mtu amechagua. Kuna kitu bibi yake alimfanyia.
Amechagua. What if hakuna?
Hawezi kuwa tu irresponsible hivyo.
Iko, there are people, si
Iko.
Lazima tu.
lazima, I'm
Iko.
Na
telling
There are those
ulikuwa
you, si.
people, there are those
responsible.
Yes.
people wenye wanakuanga tu irresponsible for choosing.
Iko tu mtu mwenye ameenda akasikia tu story huko kwa base ma advice za kijinga kijinga. From nowhere unapata tu, hey, mbona siku hizi baba nani alipi school fees? Mbona siku hizi baba nani afanyi vitu alikuwa anafanya? Mbona kila saa nikimwambia nataka conjugal anasema amechoka?
Na pia I think there are men who are selfish, come to think of it. Kuna men wenye wako selfish.
Hata kuna hata umesema selfish nikakumbuka.
Ama they are carried away so quickly to a point that leo hii ukianza kuambiwa ati oh, umekaliwa na wife, inamkali, like nika inamuingia, anashindwa, "Hey, mi nitakaliwaje?"
Hawa watu wenye usema ni kung'arisha ukakatiwe. Eh? Bas, eh.
Just the fact that ninatoka job, naenda home direct.
Eh.
Sometimes wife yangu akiwa busy nasema, "Let me go and get some food stuff,"
Namsaidia.
No,
naleta,
Ama hata
Bas.
alafu
inaitwa native
nipike leo.
nikutane na
mentality.
Leo nipike,
brotherhood, eh?
Native, inaitwaga native mentality ama inaitwaga nini?
exactly. Exactly, leo nipike. Sasa ndio hizo mastori zenye wase wanapiga base huko.
Bush.
Sasa msee akikaa mkejani ako na hiyo mentality ya venye Miriam anasema nimekaliwa.
Bush mentality.
So out of hii nimekaliwa anaanza kukuonesha I am the man of the house. Ni aje, enda upike. Na yeye ndio maybe alikuwa anapika juu maybe wewe umekaa late, vitu kaa hizo, I don't know scenario, but unapata ama alikuwa anapika ugali, wewe unapika mboga, mnasaidiana, akiosha vyombo maybe wewe unaosha nyumba, unacheki. But from nowhere ashasikia hiyo story ya base imemuingia, from nowhere ameacha kuwa what he used to do. Dema anafaa kuendelea bado kusubmit sababu ye ndio mwanaume, ama pia yeye achange aseme, mi siwezi ishi hii design.
But as much as we are talking about irresponsibility, I will also say respect inakam kwa this thing. And respect is a two-way traffic. There's no way tukioana, okay basi tuseme job iliisha. Ni sawa, job imeisha, nimekubali. You can't leave a person because job yake imeisha. Kwa sababu hata wewe ukijieka in that shoe, job yangu iishe, siwezi taka ati msee sasa aniache because job. Things happen in the world. You never know about tomorrow.
So job ikiisha bado unakaa tu.
Yeah.
Utakaa kwa sababu this person akiwa na job
You submit, si kukaa tu.
Siku hizi umegrow.
alikuwa na provide, you know.
Siku hizi umegrow.
Msisikize Franco.
Kama umekubali hiyo kitu. Kitambo sawa. Endelea.
Alikuwa aende na job.
Huyu alikuwa job ikienda pia naenda.
Job ikiisha naenda.
Huyu ana job. Wacha mimi niende.
Akipata job aliambie.
Siku hizi amegrow. Hebu tuendelee.
Ni age, ni age.
Sasa hadi point yangu inaisha.
Inaitwa wisdom comes with age.
Ndo naona.
Wisdom comes with age.
Hiyo ni amazing.
Unafanya mpaka Angie anasahau point yake.
Guy, hey.
Hiyo ni amazing.
Anzia hapo kwa ku lose job.
Mr. Amazing.
Awache ufala.
Hebu Miriam ongea.
Okay, mimi naweza sema there are so many, nasema kuna different type of husbands. Kuna huyu ata lose job na he used to provide. You're supposed to be submissive. Kuna huyu akona kazi but bado he's not responsible, ha take charge ya the family as a man.
Lakini unafaa uangalie mahali ulimkosea.
Eh? No, hakuna mambo ya kukosa. Do you know hakuna kusema ati the fact that nimekukosea ina repay with whatever you are doing right now. Your family is your family na kama ni kitu kubwa, mi na feel basi split.
Umenifanyia kitu kubwa.
Mseparate. Kila mtu aende his own way.
Badala ya kutesa mtu.
Haijafika kuseparate.
Badala ya kutesa mwenzako kwa sababu unataka kumlipisha.
Ni adabu tu kidogo nafundisha mtu.
What is marriage? Tunasemaje? Ni kuvumiliana, si ndio? That is all about marriage.
Sina kuvumilia nikikufundisha nini adabu.
Kwa nini? Do you know once you tolerate such a behavior, it is a continuous thing. Hiyo ni kitu haitaaja stop. Huwezi tolerate kukosa ati responsibilities.
Lakini sasa unaona makosa umefanya haijafika kutuachane.
Hapana, Franco, kindly. Wacha kujifanya ni kama we ni kichwa ngumu.
Na unajua si kichwa ngumu.
Alafu tu add hiyo yenye Franco anasema ya kufundisha mtu adabu. Okay, there is this movie nilikuwa na watch and then this man alianza tu hivyo, like the wife alivunja ni kama kikombe, but alikuwa na treasure hiyo set sana. So because the wife amevunja kikombe moja, kumbe alikuwa na ni kama kirumu huko juu. So akamfungia because of that. Akampatia a piece of that glass ajikate 21 times kwa tumbo ndio amsamehe. Like nikaa anamfundisha adabu.
Punishment.
That was, na they were very happy couple. Hiyo ilikuwa ya kwanza. So the moment hii kitu iliingia, every time the wife alikuwa anakosea, alikuwa ni kama anamfundisha adabu, to the point wife alichoka, ikabidi sasa amemada huyu msee juu anamuumiza. Umeget? Yeye anajifanya anampunish for the better of this person, but anamuumiza. So ukishajiambia ati hii ni adabu kidogo nataka kuinstill kwa my wife, Itakuwa ni kaa habit, and the more you do it, the more utaenda extra mile. The next time unanipunish, itakuwa punish bigger than the other one, juu utajiambia huyu mtu si alisurvive ile ingine na akashika adabu akurudia, acha nimuonyeshe adabu ingine. So unapata it's a series, alafu kunakuwa na so many things zina pile kwa marriage. By the time tunakaa chini ati tucommunicate mali umenikosea ama mali mimi nimekosea, it's something yenye hatuwezi rudi back to marriage.
Lakini sasa hiyo si ni violence, hiyo si responsibility.
Adabu in what way? Mbona unanifundisha adabu? Adabu in what way?
Si ndo usinifanyie hivyo tena. Wacha hiyo ya kukata ni uchungu.
So
Hii ni ya nini?
submission ina depend na venye unatreatiwa pia, ama submission inafaa ikuje automatic as a woman?
So submission ndo nimesema, as a man, when you love your wife, automatically women submit.
Hata the Bible says that.
Unaona? So you don't expect it's like
So about how
Na si unajua nikikulove naweza kulove in two ways. Naweza kulove
Mi nilikuwa nawapatia some types of this husband. Hiyo ya kwanza, the second one who is also
na si ngoja nikuambie vile naweza kulove. Naweza kulove na heart yenye sikuonyeshi na nikulove na action. So what if mimi sikulove na action na kulove na hiyo heart?
No, hatuendi na heart, tunaenda na actions.
hata aje
Kwani sina kupenda kwa
na
Your
sinajua mimi roho yangu
maneno.
action speaks loud.
sinajua nakupenda.
Maneno, we are not eating words.
For God so loved the world that he gave. So kuna kitu alifanya.
There is an
Si
So huwezi niambia.
action.
ali love before I gave, si ali love.
Action.
Yes, love and give.
But love then action.
Yes.
Do you know when you're in love, there is actions zenye utafanya hautaona ni kama ulifanya. Like actions zinakujanga tu.
Action na love
Automatically.
If I love you, kuna vitu tu ndajipata na kufanyia.
zinapelekana.
So huwezi
Yeah.
Action na love zinapelekana.
sema unapenda na roho na actions hakuna aji.
Yes. So apparently our this type of a man mwenye atapoteza kazi and used to be responsible, huyo
Hakuna aje.
That one you can submit, yeah.
mshikilie, because he was just a family man, he was someone who is responsible, kazi ikaisha. Kuna huyu he has money and he doesn't want to do anything just because ako na ego ama sijui ako na mpango wa kando.
Mwache.
There are some people wale wanajua wakiwa na mpango wa kando ni kama wanasahau kuna familia, which is not even supposed to be hard.
So huyo.
At the same time kuna huyu ako na job poa na ako na kila kitu, but he's a drunkard, ako na addict fulani. Maybe ni mtu anapenda kuenda tu kukunywa na kunywa pombe yote, anaenda anapeana pesa 'cause anafeel ako nayo mingi, but unapata kwa nyumba he doesn't give. Eh? So hii yote inaanza na marriage is a constitution.
Will you submit?
Kama huyu mulikuwa before, unajua, when you marry someone ulikuwa unamjua, ulikuwa unajua this type of a man that you are marrying.
By the way
Ndio tunasemaje?
So before,
nimekumbuka.
Utasubmit kwa huyo mwenye achezi.
personally I can't support someone mwenye ha provide, you are drinking, you are doing everything, nini nini, but kenye ninaweza fanya ni kukuwa patient enough kidogo ya kumwonyesha this is how
Nimekumbuka.
So akikwambia kitu utakuwa unafanya.
it's supposed to be done.
Nimekumbuka hii story.
Yes, hapo sijui,
Watu walikuwa wameoana. Hazina, so they are praying for a job for the husband.
but we are supposed to submit.
Hazi yake ako sawa mambo ya IT na nini. So wanaomba, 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 ikafika mahali wakapata job. Hazi akapata job. Si madam akafurahi, mlango imefunguliwa ya kazi. Kazi ilikuwa 250,000 mshahara.
Per month.
Mshahara ya kwanza jamaa akabuy mng'aro.
Luku.
Akabuy viatu, akabuy manguo.
Za 250,000 alikuwa ananunua LC Waikiki ama
250,000 ana luku.
Aya. Mshahara ya pili jamaa akabuy mavitu za nyumba. Alafu mshahara ya tatu kabla ifike job ikakatika.
Franco umeamua kutuchekesha.
Walai. Job ikakatika na mshahara ya tatu. Unaona, but wife alikuwa na insist wafanye nini, waanzishe biashara. Azi yake akasemaje, mi nimeteseka hizo miaka zote, siwezi endelea tena kufanya nini, kuteseka.
kuteseka. Kwanza tujibambe.
Saa kuwa na job, saa mpata job miezi 2 amepigwa kaso 5,
500.
Punch.
lakini kaso 5 ka kwanza kalienda kwa mng'aro, kaso 5 ka pili
Na mng'aro yake ama ya familia yote.
mng'aro yake si ya lazima ende job, huwezi enda job bila
Huo na msare
Ewe nakuacha asubuhi na mapema.
kung'ara.
So anafanya vitu zake yeye personally, si ati
Si ya
ni self
anafanyia family.
pili si alifanya ya familia, si alibuy ma TV na makuka na manini.
But mi niko na issue hapo. Before hata get in marriage, what I feel, vitu kama finances zinafaa kukuwa the first thing una discuss na mtu mwenye unataka kuoa. Like Let's see how you are reasoning about finances. Nione kama naweza keep up na wewe. The moment ndakuuliza labda do yako unaweza spend na nini, ile jibu utanipatia labda, saa ya kwanza mimi naweza ng'ara, nipige luku, nini nini. This is a person mwenye first of all si investor. Second of all, huyu ni msee yeye anajimind. You're selfish from the way you talk. So hata tukiingia marriage na ulikuwa ushanijibu hivyo, wewe mwenye umeingia marriage na mtu mwenye unajua tu yeye hawezi invest, unajua yeye akishika do tu ni yeye kujiangalia.
But unajua kuna
So asijiangalie na ako single.
Mi
No, wait,
Utajiangaliaje na mshahara ya
Si ako single.
kuna watu
kwanza?
Si ako single.
na at the same time, Angie, kuna
naona cheki. Sikia.
Ati yako single.
watu at the same time, Franco, kuna watu at least wanajua kuongea. So naweza kuuliza, "What is your thought about money?" Alafu bado unijibu in a very nice way yenye ina feel, by the way, this is the right person to marry.
Oh, and then bado actions ziko different.
But you cannot tell someone by their talking all, yes, kwa sababu kuna wale watu kujiexplain, they are very good at
Thinking thinking ya
Wanajua.
it. We wanakuambia wanajenga ploti na maneno.
thinking ya do, thinking yenye mtu ako nayo kama ana do ni tofauti na yenye mtu ako nayo akiwa na do.
Ukishika hivi,
Akiwa nayo.
Yeah,
things zina change
Ukishika do hivi, thinking will change.
true.
immediately.
Lakini ukiwa hauna unakuwaga very very
Ni kama mtu
Sasa
wise.
akiwa jaba.
Jaba na.
turudi sasa kwa you have gotten this man. Amepata hiyo do, sawa? Venye Franco ametupatia hiyo story, amepata hiyo do, mshahara ya kwanza amepiga luku, you are married. Amepiga luku, mshahara ya pili amenunua vitu za hao nini nini, mshahara ya tatu akatumiwa barua, kesho usirauke. Na we pia unaona vitu zenye amekuwa kidu. Will you still submit to that man na ujinga yake ama utazidi ukingoja?
Mi kama ni huyo ninaweza try kusubmit juu ya kwanza naweza assume alikuwa anajaribu kung'ara ndo aweze kulook good on the position. Secondly, kama alibuy vitu za hao nikaona anaanza kutukumbuka. Thirdly, maybe ilikuwa sasa ni sisi kama familia tu support na manguo.
Sasa manguo zenyu pia zibaiwe na viatu.
Sasa too bad, kazi ikaenda.
Si unajua hizi enda job uchi.
It's only that planning yake, it was poor.
So he's a responsible man.
Unaona, for wife he was responsible, ni venye hakukuwa na span.
Tuongee tu ile fact, huyu jamaa ni responsible.
Yes.
Ana akili ya kujua kesho. So bado utasubmit kwa an irresponsible person.
Nitasubmit kwa sababu ashanionyesha anaweza fanya.
But mi ina depend.
Lakini mtu kama huyu,
Ina depend na nini?
Ina
Ina depend.
Ni kazi iliisha kabla dreams zikuwe accomplished.
depend kwa sababu ndio utumie tu, nini 250 kwa kladi, alafu ukumbukia tu kuwa na hii job tumekosa for a while, tumeiombea, umepata 250 ya kwanza, Chebi,
Sasa ndio, will you submit bado? Will you submit?
Nitasubmit.
Anaweza kuambia kitu useme yes.
si sasa unajua sasa job niende uchi.
umepata 250 ya kwanza, umeendea mng'aro. Mng'aro ya 250.
Kwani nini?
Mbona unaishi ni kama hatukuwa tunaombea hii kitu?
LC Waikiki. LC Waikiki kwani nguo ni pesa ngapi?
Sasa ujui shimo za Gikomba juu umeshika 250.
Sasa ndio naulizaje? Anji.
Watu wanaenda na
Ndio
Depending wewe
mtumba.
naulizaje?
unacheza kazi ya
Mse kama huyu,
Kazi mpya.
250 lazima ukule.
cheki.
Lakini mi okay, mi on my point mi sijui.
Mseka huyu amekaa akakwambiaje?
Kazi mpya na kamera.
I'll have ish ish.
Ndio nasemaje? Mseka huyu umepatana na yeye amekwambia ni aje? Amefanya hivyo venye amefanya. Sawa, do imeisha sasa ni quote and quote stay at home dad. Akwambie niekelee hapo tu maji twa kuoga, nipikie chai, nipikie.
Ambia 250.
Utafanya?
Mimi personally ndafanya juu nimeona kitu ya kwanza aliona wacha ang'are.
Lakini siku hizi watu waekeleangi maji.
Ni example tu
Ya
Siku hizi kuna hot
nakupatia.
pili,
shower.
Akikutumatuma, endea hii, fanya hivi, fanya hivi. Will you do it? Sio ndio submission?
I will do it as a wife na nirudi kwa maombi tuombe kazi mpya.
Aha. So wewe unaonaje?
Watu siku
Believing that we'll not make the same same mistake, because it was just a mistake that sisi
But ni tukae
mimi kenye
hatukukuwa na
chini
najua
whatever,
Mistake ya punch.
tuongee
for him hakukuwa na good planning. He's not a yani he is a responsible person. It's only that planning yake
excitement hainifanyi nikuwe irresponsible. Ni excitement. Umeshika mfereji imefunguka, umeangukia
Uende kiatu ya 5000.
na
umeangukia mita.
si 5 hadi 15,000, 5 ni kidogo.
yeye. Pia tuangalie hivi, bibi yake angeshika hiyo 250
Hata Chebet nilikuwa naongea na yeye. Chebet
aende hizo vitu, huo bwana angesikia aje?
Angesikiaje? You should put pia yourself in the same shoe.
Ningerudi hapo angekuwa pia yeye ananifanyia vitu.
yeye hafai kusubmit.
No, we are not saying us about submit. Obviously hawezi submit.
Sasa unajua sasa tuangalie hiyo pande nyingine, tunaangalia submission.
Hapana, mi nasema ingekuwa sasa ni mi niko na hiyo job ya 250. Ya kwanza nimeendea nguo, ya pili ndio naanza kupanga panga nyumba.
Wacha hiyo, wacha tupange nini ingine, episode ingine.
Hakuna.
Sasa hii ni mwanaume.
Sasa ni dem anafaa kuwa submissive kwa kama hii story yenye sijui kama uliona kwa news, mabuda wa Murang'a, kazi tu ni tei, kazi ni tei.
Submission.
Alafu bado kulikuwa na sijui ni wapi huku kwa wakale wakale, kazi tu ni tei.
Si wanawake si waligoma.
Mademu wanalia, hiyo ba sio yenye wanawake waligoma, Mabuda hakuna conjugal rights, but akikaa mkejani anataka apikiwe, anataka afuliwe, anataka asaviwe, yet mjamaa ameshinda beza akikata maji.
By the
So should a woman submit to such a man?
tukubali alcohol can make a man irresponsible. Hiyo nayo ni true.
Yeah. Kwanza 100 times.
Sana.
Alcoholism inaweza fanya mtu akuwe irresponsible mbaya sana.
100 times.
Juu alcohol itakubeba, unapata do yote, ukilipwa mshahara hata bibi yako anajuaga siku ya salary ulalagi home.
Bonus. Hata huo madha alikuwa anasema ile bonus ya kahawa, sijui ni majani ama
Haulalagi kwa nyumba. Haulalagi kwa nyumba. So tujue one of the reasons apart from bibi kukosea ni alcoholism. Inaweza fanya mtu akuwe irresponsible na asahau familia. Another reason ni kukuwa na familia ingine.
Mpango.
Hata ndio nilikuwa nataka kusema.
Hiyo tu ni a reason ya kufanya mtu akuwe irresponsible. Na mimi najua it is so hard for a woman to submit to a man mwenye attention yake iko to other people.
Iko divided.
Attention yake iko kwa watu wengine. Huu madam ataanza pia kukuwa na kiburi. Kwanza aone sana sana anaweza jisimamia, ako na job, anaweza lipa keja, anaweza lisha watoi, watoi anaweza enda shule. It is so easy kwa huyo madam kukosa kusubmit. So hiyo hapo mimi naye naweza sema hapo ni ngumu. Hata siwezi taka usubmit kwa mtu kama huyo because atakuchukulia kama slave.
Okay.
Anaona huyu hakuna sasa, haezi enda popote.
Hakuna situation inamtoa.
Kama namfanya hivi, sifanyi hizi vitu zote na bado nikikuja napata kuku, napata chapati. Sitaendelea kufanya.
Kufanya.
So inataka pia woman pia pande yake pia ajaribu kufanya nini? Kuretaliate. Si kuretaliate na war.
How about
Before governor useme,
Unajua for a woman kuweza kufurahi ama kukua in a relation, in a marriage na i stand ni for you to make that woman happy. Na ukiprovide unafurahisha huo mwanamke. Unajua wanawake wanapenda kukua like ndasemaje, kuprovidiwa. So ukimprovidia una expect huo mwanamke atakuwa anasikiaje? Kuna vitu tu hata si lazima useme, zitakuwa zinatendeka. But sasa
zina flow tu.
Walai.
ninajifanyia, ninafanya, what do you expect? You expect me to submit?
Inabidi ningewea chebi.
Okay, how about these women mwenyewe, yeah?
But mi
There are women who got in positions, high positions than the man. Sema for example, seme mimi na earn 1000, wife yangu ana earn 3000. Unacheki? Dem hawezi submit kwako sababu ako na ama labda dem ni CEO, mi ni janitor.
Na wewe umekuwa tu ukisema how about, how about. Hebu wewe pia tuambie how about.
Mi ndio interviewer.
Hakuna cha interview, tuambie. Wewe kila saa tu ni how about au wewe umeshindia tu hapo, wewe tuambie.
Tunaongelea about submission. Tunaongea about submission.
Wewe hata wewe
Sina conclude.
Topic ni yake.
Na conclude.
hata at this point tuna topic 50.
My point ni sifai kuangalia mwanaume aina pesa yake.
I shall conclude. But kuna dema, kuna si ndio nasemaje, there are ladies who don't submit to a man.
As long as you're providing, hata kama ni pesa kidogo.
Kwa hao haezi submit ya mtu mwenye ako chini
And that is wrong.
unaona level of income should not be a cause for you to submit ama
yake. Dem anashindwaje?
Yes.
not to submit.
But we have seen dem ni MP, jamaa ni driver.
We have seen. Ujue hapa, hapa.
Hakuna kitu unaweza ambia huyo dem. Nothing.
Unaona hapa hivi.
Basi mu upgrade. As a woman, upgrade your guy.
Cheki. Hapa hivi tu ukubali.
Akuwe na sauti, atoke kukua dereva, akuwe sasa ndio yaani hata CPA, akuwe those
Kubali hivi.
Sasa hiyo si ndio submission?
matatu owners and
Haya, kubali.
Hautawaimfikia.
Kubali hivi, tunaongelelea two types of marriages.
akuwe mpaka na show whatever inaitwaje? I'm looking for the right word.
Christian marriage na other marriages.
Marriage ni marriage.
Kuna Christian marriages zenye zime watu wao wameokoka.
There are Christians in a marriage, not Christian marriage.
Ni Christian marriage.
There are Christians in a marriage.
Ni Christian marriage. Nikikupatia example hiyo yenye unasema kuna nani?
Sawa, Christian in a marriage.
Yes, hakuna Christian marriage.
Kuna Christian marriage.
There are Christians in marriage.
Kindly hatutashindilia Christian.
Kuna Christian marriage.
Order in the court.
Sawa.
Sikia.
Aha.
Kuna hii huyu nani governor alimpichiwa.
Aha.
Alikuwa na mzee wake, mzee wake alikuwa musician na yeye ni governor. Alikuwa anampatia madini. Anamwambia kuja uimbe performance moja, anampatia mita ngapi kobole. Waliamua kukula hiyo county kama familia.
Unacheki? Waliamua hapa hii county tunairarua kama familia. Una performance moja 5 million.
Lazima nyumba ipate mwangaza.
Na matenda anamrushia, hataki kujua kama kuna hiyo conflict of interest.
Nepotism.
Hataki kujua. So mi naweza kuambia it is possible. Ni possible hata woman akiwa at a higher position kuliko hazi yake, ni possible yeye kusubmit. Because position ni job ama hapa nje. Ukifika kwa nyumba you are still a wife na huyu bado ni hazi. So kwa nyumba uingine na position yako ya CEO na huyu ya HR,
Tunaiacha nje.
Yeah, kweli.
inabaki job na income pia haijalishi, income ni huku nje. Kwa nyumba bado I'm the husband.
So submission is irrespective ya position.
Yes.
Hakuna mahali position na nini.
Alafu kuna hizi vitu mbili like zinaendana, love na submission. Ukishapenda your wife, hata before hizo cheo, before anything else, dem atasubmit kulingana na venye utampenda. Lakini huwezi kosa kunipenda, unajipiga kifua venye we ni mwanaume na unataka mimi ni submit. Hizi vitu mbili lazima ziendane. Lazima unipende ndio ni submit. And kusubmit itakuwa easier for me.
Nikuulize,
Sita struggle.
ukipendwa fiti.
Alafu another thing kabla hiyo, pia unaweza pata si hata wanawake mostly maybe they have a problem. Kwanza when it comes to hiyo point yako ya unapata maybe the lady is earning more than a man, unapata huyo mwanaume mwenyewe, oh, ilikuwa point yako, huyo mwanaume mwenyewe ana feel threatened.
Ni point ya huyu.
Unaona? It's not that the wife is bad ama akona nini, ana feel ama huyu mwanamke ananidharau, na kumbe it's not that way.
Insecure.
Kwa sababu yeye point yake ana feel huyu hata kitu kidogo nikifanya ana feel ni kama wao ananiongelesha hivyo juu hataki kuambiwa.
Insecurities.
So you become arrogant na bado unakuwa mtu hasikii just because you feel like your wife
Akudharau.
yes, na si kudharauliwa. So wa mwanaume kubali, as much as your wife is earning more, alikuchagua wewe, si eti alichagua mtu mwingine. Na huyu mwanamke amerudi back to your house knowing that you're still the husband.
And she's there.
So wacha ku make it hard for the wife to submit.
Wacha insecurities
Yeah.
Yes.
You're just reflecting your insecurities.
na uoga. So kwa hiyo on that note, umependwa fiti, umeenda mahali umeangukia mita 5. As a submissive wife, unaweza letea hazi yako mwambie mzee pesa ndio hii panga.
Panga, panga nyumba.
Ndio ninasema
Apange ama tupange?
Ngoja.
ni tupange.
Ni tupange, excuse me,
Lakini umemletea. Si ati
Ndio nasema
tupange.
anapanga ukiwa nayo.
in a rightful marriage, wacha turudi kwa in a marriage where hakuna kuficha, hakuna nini.
Ati apange. Upange nini do yangu?
Juu unaweza sema unaleta huu bwana ni which type of a husband.
Hapo sijagrow.
Unaona? Hiyo you as a husband ndio utadetermine am I supposed to bring this money kulingana na zile treatment umekuwa ukinipea.
Ndio nimesema huyu mtu anakupenda
Si ndio umependwa
Unaona?
fiti.
fiti.
Yes, naleta.
Si umesema ukipendwa submission na nini?
I bring it fully. Tunaweka kwa meza.
Tuweke kwa meza.
Si tuweke, si wewe ndio uko nayo mita 5,
Sawa,
No, si ndio?
namwambia
okay.
Bringing it is
baba
Babe ndio hii.
Naeka ndo hii 5 million nimepata.
nimekuja na panga.
Si panga, tupange.
si panga, tupange.
Ni tu. Si yeye.
Kwani it doesn't know.
We, two ni key
Si yeye ndio the head of the house.
He is the head, but also my opinion counts.
point.
Huwezi
Ni mimi
Yeah, your opinion by the
niambia yes.
nimepata deal.
way counts.
Si naona tunasema tupange.
Yeah.
So wewe utanielekeza as a wife, what am I supposed to do?
Lakini kabla muanze kupanga anaweza kaa nayo.
Lakini uzuri ni ati ameleta.
Sasa ngoja, wewe shida ni kukaa nayo ama shida ni kutumia hii pesa? Wewe ni bank.
Akae nayo kidogo.
Nasi tuna joint account hata ikae huko.
Wacha hata join, hata ikikaa kwangu na nishakwambia niko na 5 million, what is the problem?
Nini na
Mi nasema
No, the fact
Lakini si
unajua niko
that
submissive wife
ashaleta.
nayo.
later.
no, the fact that I have been, nimekuwa honest,
But ukileta at least umekuwa, at least ukileta
The fact that Miriam amekuwa honest ameleta is point enough that
unafaa kutrust.
unajua huwezi leta ikiwa kwa account.
nataka hii do itusaidie si wawili.
Hapana, mbona nimekuambia?
Si account si nimekuambia?
Mbona nimekuambia juu ningetaka kuficha ungejua.
We interviewer, we hufai kutoa maoni.
Alichagua hiyo role.
We tu maoni yako tulia.
Kwani mimi sina maoni?
Sasa sasa unasema hata si alikuwa amekwambia utoe maoni
Ushakaa we ngoja.
Na si
sasa.
Ngoja,
uliniambia nitoe
Wewe
ngoja, we
maoni?
unafaa kutusearchia another about, what about?
ngoja. We tafuta how about. Tafuta how about ingine tukidiscuss.
Haya, sawa, nimenyamaza.
But hapana, mimi na feel
Ndio nasema unaona kama unanitrust. Unaona nimekutrust to a point, umesema huu mzee wangu ananipenda sana mpaka nimefeel I don't need to hide anything. Unaona? Because of the love that has been going.
Wacha nimpelekee.
Sikia point wewe sijui point yako unataka unapelekewa kwa nini? Is he a bag?
Si unamtrust.
I trust him to a point, I don't need to hide it.
Na where are you a bank?
Nakuja nasema hii pesa babe, nilienda nikapanga hivi na nikaangukia hii do. Niko na 5 million.
Ndio hii do. Shika.
Wewe unaona tufanyie nini? Whether ninakupea ama sikupea, I have it, but nimeamua kukam openly.
Ushasema.
hata the point yenye umemwambia obviously ushaitoa out.
Nimekuwa mtruthful.
Ah, As in mimi niko nayo ndo napanga mambo.
Sasa wewe ndio unaniambia, sasa wewe ni
Wewe mbona unataka pesa ya wenyewe sana?
Si anani trust.
conman.
Si pia uende ufanye deal yako upate 5 million yako.
Sasa ni ya wenyewe aje na ni yetu.
Sasa ndio nasemaje, eh? Hiyo kukuambia tu ako nayo si enough.
Lazima ushike.
Wewe pia uko upande gani? Wewe kwani wewe ni bibi?
Franco, niko na shida hapana, anashangaa.
Wacha waongelele mabibi. Wewe unang'ang'ania bibi. Si waongelee wazee.
Juu una insist.
Hadi wanaume wenzako
Mi
Huyu naye ako
unajua
niko kwa submission.
wapi huyu?
wanakustuka.
Wanaume wenzako
Mi niko kwa
Huyu ako
wanashangaa.
Wanakustuka.
kwa bibi sana.
mi niko kwa submission.
Kwani ni bibi?
Submission ni ile ashakuonesha ni aje babe, juu wewe ndio the head of the house and I'm submitted to you, nimekuletea 5 million babe.
Ameleta. Basi hapo ndo nataka useme hivyo, nimekuletea.
Si tupange, si ameileta kwa meza ama amekuambia maybe ama sawa ameileta akakwambia ni aje
Wacha kuniambia ameleta.
Sasa siwezi beba 5 million iko kwa account, nitupange ndaenda ku withdraw.
babe. The fact that nimekuambia na wewe ndio the man of the house, I am submissive to you enough.
Mi hapo nayo sijagrow.
Mi niko submitted kwako.
Wacha nikae nayo.
Unakaa nayo aje? Ni wewe umefanya deal.
Hizo vitu tumepanga tuzifanye kama niko na.
Let me tell you, my point is
Wewe ulikuwa unajua hiyo pesa iko.
Wewe ulikuwa unajua iko.
kindly, wacha niseme point yangu.
Tumeleta juu nimekupenda vizuri, umesubmit.
Na si ndio nasema hiyo submissiveness, si ndio ashakwambia babe niko na 10 million mahali, tuduaje? Sababu amekutrust kama the husband.
Franco anataka pesa.
Tufanye nini?
Inamaanisha even for him hatrust bibi yake.
Wacha niletee.
Nikibeba inamaanisha hauko okay for me to have it. Wewe una feel it is okay for you to have it.
Ah, basi sasa wewe basi pia mimi nikibea usiponipea inamaanisha you are not okay for me to have it.
Then you have a problem with your marriage. You are not a good husband.
Hapana, aje sasa?
Wewe mbona unataka kukaa nayo?
Juu kama nimekuambia as a wife, amekuja amekuambia hivi ndio kuko, unaona? Na hivi ndio pesa iko. Si you take my word for it. Juu ukiniambia sasa niko na ka project ka 2 million utanipea, si I'll just go and remove it. Kama inaongelelea familia, si tena
Oh, nikikwambia utatoa, unipe.
Kwani tunaongelelea nini?
Franco anataka pesa yenyewe vibaya sana.
Ah, ndo na ya wenyewe aje na ni yetu.
Unataka tushindilie word moja?
Sasa imekuwa ni
Si umeleta ni yetu sasa.
Ni yetu. Na, lakini si ashakwambia shida iko wapi?
Ndo naulizaje, nikimwambia kuna hiyo project, nimuonyeshe project ya 2 million, atatoa million anipe.
Shida ni wewe kukaa nayo. Si ndio? Si ashakwambia iko.
Utatoa?
That is what tunaongelelea. Sijui sasa wewe unataka kutoka kwa point una insist ubebe pesa ubebani.
Unaona, si nimekuja nimekuambia tumepata 5 million ama nimepata 10 million. Hata basi tumepata juu unataka sasa tuiweke hivyo.
Yeah.
Tumepata 10 million.
Ama umwambie ni yeye amepata.
Aya babe, ni wewe umepata through mimi 10 million. So unataka tufanye aje? If the project yenye umesema ina make sense, uniambie babe, nipatie hii 1 million, tufanyie hivi na hivi na hivi. The rest of the 4 million inaweza kaa tukithink of another project, but for now niko na hii project ya 1 million. Mbona nisikupatie na project ikiivana tuna benefit sisi wote? Ama unataka tukusupport aje?
Ah, sasa si unaona sasa hiyo unanigawia gawia hiyo sasa ndo inakaa mbaya. Ni kama nakuomba.
Na kwani nakugawia, kwani utakuwa unachukua peke yako?
So wewe unataka ubebe ndio ukae wewe ndio yako.
But si ni vizuri sababu you are too.
Si ndio nakuambiaje babe, kuna hii project hapa, siwache tupige na hii do fulani. Natoa tunapiga. Si mimi ndo
Na si ndio tunasema?
So nataka nikupe pesa yote ufanye
baba.
Ama unataka yote?
nini? Wewe ni
So wewe unataka
Niweke.
mwizi, utoroke nayo.
ukae nayo, wewe ndio uko unachuna.
Niweke.
Kwa nini? Kwa nini?
But unajua pia tunaambiwa
Si mimi ndo si mimi ndo mzee.
Nani alikwambia mzee
Si ndo
money does not change someone, it only reveals who you are.
anapanga kila kitu? Yes.
So ukiona pesa imekuja tena umeanza kukua na thoughts zingine, hivyo ulikuwa tu hivyo, ni venye hii 5 million haikuwa kwa meza.
Tashwishwi.
Hivyo hiyo ni tabia yako Franco. Haujachange.
Hapana.
Haujachange juu hii pesa imekuja, imereveal.
Franco anataka akae na hii 5M sababu yeye ndio head of the house, akae nayo.
Mbona?
So in case of anything anachuna.
Ndio isikuwe ni kama nakuomba.
Na si of course
Si ni submissive.
Na mimi in case of
unaomba juu
Na kwani dem
anything,
ni pesa yangu.
akikuambia yeye ako na project zake ya kuombi?
Si unaniomba obviously.
Hiyo iko sawa, bibi kuomba mzee hiyo ni normal. Hivyo ndio inafaa kukua.
Na ndio ilikuwa ya nani?
Oh, so mi nikifanyanga deals na kuletea ndio nikae na kuomba.
Lakini mimi hapana, sio tunaongelea hii deal moja.
So we unaweza ambia, hebu
no, it's not supposed to be that way,
Hizo deal zako ndogo ndogo
nikuulize.
Franco. Me for
haina shida, wewe kaa
So
me, we uko na
nazo.
Utafanya
issues.
according to you kusubmit, cheki, according to you kusubmit, wife anafaa apeleke hazi yake
bibi akifanya ingine sikwambi.
Salary yake.
mshahara akuwa nagawa.
Ah, si salary.
Na si hiyo ni salary.
Na sio
Siongelelei
I've
ni
Na si ni
salary.
do.
worked for it.
salary.
I've worked for it.
Pesa ni pesa.
Ah ah.
Pesa ni pesa.
Wewe salary ni 30,000. Sasa naniletea
Nani amekwambia watu
Nani
nifanye nini?
wanakula
amekuambia watu wanakula hata
Nani
800,000 huku watu wanakula 1 million, 2
1 million?
wewe.
million?
Kuna watu wanaingiza over
Wewe.
Wewe pia wewe ni uchague kama utaka kwa mabibi kuwe bibi.
1 million.
So unataka tu ni kusupport for the sake juu mimi ni mwanaume.
Sio ni support, tunaongelea wanaume na mabibi.
Ah, mimi nataka kujua
Wewe umekwama kwa mabibi.
Mimi nataka kujuaje where does
Mtu anashangaa,
Namshangaa huyu kwani anataka kukuwa
submissiveness?
anashangaa,
bibi?
Anakushangaa.
anakushangaa.
Mimi nakushangaa sababu nashindwaje, where does submissive draw the lines?
Mimi naongelelea wanaume.
Si ndio submissiveness ni yeye amekwambia do ndio hii.
Na feel kenye Franco anataka
Unajuaje?
Franco, mimi naongelelea wanaume.
kufanya ni kukua wewe sasa hata tutaongelelea being a dictative husband. Wewe unataka kukua
Ah,
I think
dictator.
sijakuitisha mshahara.
hii ndio ilikuwa inaleta hiyo point.
Hii ni topic.
Sijakuitisha mshahara.
This is a topic
Na sina kuletea.
Nimeuliza
juu the fact that nimekuja, I have
Okay, anafaa kukuletea.
Hiyo ni kukua dictator.
entrusted you to these millions, nimekuambia.
umenientrust na information, sina millions.
Na kukuambia yes.
Millions ni kunientrust, ni kunipea nikae nazo, ndio umenientrust.
Imagine hiyo information venye ni powerful.
So wewe unataka ukae nayo.
Eh?
Unataka ukae nayo uko unagawa.
Sio ndo kunientrust.
Si ndio nasema unataka ukae nayo, wewe ndio uko unagawa as the man of the house.
Hiyo ni kudictate.
Akikuja niambie bebe nyewe kuna hii project tulikuwa tumesema nipe nifanye, bebe shika ndio hii.
The same thing na
Sasa unaona nini?
Sasa na feel yenyewe sasa I'm the man.
Tunarudi kwa point ya kusema, do you know tunarudi kwa point gani?
you are the man of the, so the same thing na mshahara, the same thing na si pia mshahara
Kufeel.
Ah, sisemi mshahara, hizi si niko na mshahara yangu.
yake anaweza kuletea, wewe ndio uko unagawa. Na si pia kwa hiyo hii 5 million ni deal alipiga, pia uko na mshahara.
Ni deal. Sasa unaona hii 5 million ni tofauti.
Ulikuwa unategemea hiyo 5 million? Si ulikuwa unategemea mshahara yako?
Sikuwa najua, sikuwa na mshahara yangu.
Na mbona hii ikitoka unataka ukuendi unagawa?
Si ni 5 million jamani, mshahara yangu si 5 million.
Sasa ndiye hawa wana feel intimidated. No, Franco sasa ni anasimamia the husband who feel intimidated with whatever the wife are earning.
Franco ni 5 million.
To the fact, no, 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 no.
Hapana, sasa unaona umerudi kwa earning. Hii ni deal, one time deal.
Nimerudi kwa sababu I have earned it. Whether it's a
One time deal.
One time deal.
deal, I earned it.
Whether it's a deal or not, hii ni pesa nimewakia.
I earned it. Nona.
But ni yeye amefanya hiyo kazi.
Nimework nikapata.
Yes, si wewe.
Ni deal.
So ni
Ni deal
Ni
salary
Deal
na ni
deal,
bado.
si work.
but nani amefanya deal?
nimeiwakia. Hiyo deal ingego wrong, hiyo 5 million singekuwa nayo.
Si nilikusupport kwa hiyo deal.
Na prayers ama na nini na pesa ulinipea 1 million nikaza
Na kukutia moyo.
Na ulikuwa unajua iko kama si mimi kukuja kukwambia.
4 million.
So wacha nikwambie, the moment nimekuambia na nikapata hii reaction, do you know the next time sitakwambia?
Do you know?
Unafungia the next to come.
Sasa tutaije hiyo marriage itaisha.
Ama unataka tugawane half half, nikupe 2.5,
Mimi na believe
Na mimi ni hivyo tuishane.
nibaki na 2.5. Kila mtu achune yake.
Tunafanya deal nikiwa mimi ndio natoa.
Hiyo ni kujisikia.
wewe ndio uko unatoa do. Deal lakini ilikuwa yake.
Ndiye alipiga deal hiyo 5 million ilikuwa yake.
Akaleta, but wewe ndio ugawe.
Haimaanishi ati mimi ndio naikula.
Wewe ndio unagawa.
Na Franco anakunywa hii soda ka ugali.
Ni venye tu mimi ndio niko nayo.
Ni njaa ulikuwa nayo.
Wewe ndio unagawa.
Na venye ni kichongo.
Unajua ufiki?
Si ndio nasemaje, wewe ndio uko unagawa sasa do. Hiyo ndio kuwa submissive. As a woman, hiyo ndio kuwa submissive.
Si nimempenda vizuri mpaka amesubmit
Unaona hata anatafuna soda.
Si ndio nasemaje, kuwa submissive kwako 100% ni akupatie everything,
akaniletea.
Chebi anasema unatafuna soda.
wewe ndio uko unagawa.
Usiworry, besti yako anatafuna soda.
Ilikuwa swali nilikuwa nauliza. Juu alikuwa amesema mambo ya kupendwa fiti utasubmit to automatically.
Okay, sawa.
Ndio mi narudi kwa submission.
Sasa si ndio hiyo ndo nasema.
Submission haimaanishi ati sasa inafika to a point I have to give you my everything.
Where is
Now for me to feel ni kama hiyo sasa ni kukalia mtu na bado
Hey.
Hiyo si everything, si bado uko na mshahara, mshahara sijakuitisha.
kukuwa dictator. It's everything. No, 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 that is everything, kwa sababu to a point that nimekuentrust na information, una feel information si enough, unataka a lot of money.
Ni deal. 5 million hiyo everything.
Unataka wewe sasa ndo uko unanipea pesa yenye mi nilikuwa nayo sasa nikaenishinde nimekuomba. Ndo siku moja niamke nisikie ulishamaliza.
Ama watu walihack account.
Check it, to what point dem anafaa kuwa submissive to a man?
Submission haina point, what point?
So hata mtu mlevi tu na afanye kitu yoyote, wewe endelea kuwa submissive.
Unasema hiyo swali.
Hapana, sasa hiyo tumeshaongelea. Wewe unauliza to what point anafaa kukuwa submissive.
So
Submission haina boundaries. Hivyo ndo mimi namaanisha.
because time inaisha, si to rewind,
Wind up.
To wind up, to rewind.
to wind up. To rewind.
To rewind.
Director kata hiyo.
Aya.
Kila mtu atoe point yake.
Sawa.
Tuanze na wote.
Anza na about. What about?
Okay, mimi naweza sema hivi.
At least say atoe point.
Submission kwa wife to the husband, it does not require provision. Si ati sababu the man ana provide ndio the wife anakuwa submissive to them. Sababu tuna live in a society where submission inapelekana na the provision. The moment hazi anapata, unapata the moment kuna house zingine ama kuna stories zingine unasikia ati hazi yugawiwa saa zile anakaa na kitu, saa zile anakaa mkono tupu anaongeleshwa vibaya, saa zile anakaa mkono tupu, hiyo ndio siku mgongo inauma, kichwa inauma, unashindwa mimi kweli nimeitisha kichwa.
Mi sijaitisha kichwa, sijaitisha mgongo, unaona? So submission.
Umeitisha? Siwaambie wasikilizaji.
Ah, hiyo ni kusomea kwa bahasha. Unapata tuna live in a society where submission imekuwa based na how the man is providing ama how the man is behaving. Yet submission kwa Bible, ukiangalia submission kwa Bible ni the way ya submission ni venye una submit kwa Christ. Tuna submit kwa Christ regardless of whether uko na mali ama hauna. We are in Christ. So the same thing inafaa ku apply pia kwa family, sababu submission ni whether mjamaa ako nayo ama mjamaa hana, dem anafaa kuwa submissive to that man. Thank you.
Mi yangu nitasema submission inakuja, inafaa kukua automatically because of the love that you are given with your husband. Ukipendwa right, submission inakujanga tu. Wacha tusiassume ati utanitreat vibaya then ni submit. That is too hard. Wezi nipiga leo na kesho nikuje nimenyenyekea. It is so impossible. Hiyo nyumba itakuwa chaotic. Nitakosa kukuongelesha, nitakosa hata kufanya kukupikia. Alafu tuna lead to a broken home.
Ama ukipika uweke cayenne pepper.
So kuna vitu as a husband you need to pull up your socks.
Ama steel wire kidogo.
For us to be submissive, do something about it.
Still wewe ni mchawi.
Tusiassume sasa as a wife ati tunafaa kusubmit through everything.
Kadogo kadogo hadi aishi.
Through thick and thin. Haikukuwa inaongelelea ukunywange pombe pesa yote na bado nikuje home nimekupikia, pesa nitatoa wapi? Eh? At the same time hiyo joy nitatoa wapi yenye nitakuwa ninaweza kupika na bila kufeel vibaya? So love your wives, make it easy for them to love you, na for us tutakuwa submissive automatically.
Good point. Ukiongea after Chevy hata unakosa maneno. Okay, mi naweza sema hivi. Men, love your wives and wives, submit to your husbands. Na pia tusikuwe selfish. Kitu huwezi taka kufanyia usifanyie mwenzako.
True that.
Yeah, be responsible, take responsibilities, because ukiingia kwa marriage ulijua there is responsibilities zenye unafaa kufanya. So no one forced you to be in that situation. Uliingia ukitaka. So be kind to the other person, hata yeye ni binadamu kama wewe. So kenye huwezi taka kufanyiwa usifanyie mwenzako for a happy marriage and a happy life.
Huo ako kwa 5 million. Anafikiria venye atatumia 5 million.
By the way, mi naweza sema that ladies waendelee tu kusubmit, wives waendelee kusubmit because wanaume wanapendaga sana watu submissive.
Regardless ya irresponsibility.
Eh?
Regardless ya whether uko responsible ama irresponsible.
Wacha naye amalizie juu tutaanza
Sasa si ndo nashangaa kwa nini anaingililia point yangu na ni nini?
Amalizie juu anataka point.
Sawa.
Na ni
ni winding
Wind up.
kuwind up.
up.
Ni rewind.
Ni winding up. Eh.
Ni kurewind.
Sawa gavana, tuna rewind.
Okay, but venye wamesema submission and love ama love and submission go hand in hand.
Yes.
So tupende tu wives zetu, tupige responsibility zetu venye zinafaa. Wacha marriage iwabambe wakati kila mtu anacheza part yake.
True.
Huwezi taka mtu wa submit wakati wewe pia unamtreat venye ifai. But if you love your woman right, submission itakuja automatically. If you provide the way it's supposed to be, hata ile saa yenye hauna itakuwa tu automatic because anajua huu ni mtu wangu na amekuwaga anafanya. Sahii tunamuelewa juu ana women wako hivyo. Mi najua women wanasemaga women are like a computer, kenye unaifeed ndo kenye itakupatia.
Ndio inakupea. True.
So ukimfeed na hizo vitu mbaya, of course yeye ni human being, atatoa vitu mbaya, but ukimfeed vizuri atatoa vitu vizuri na utafurahia. So wanaume tu ni hiyo. Hizi vitu kidogo kidogo zenye zinafanya tukuwe responsible, tujaribu tujicontrol. Mambo ya pombe, mambo ya nyumba ndogo, mambo ya hizo vitu zote. Na pia bibi yako akikukosea unamwambia. Akikosa kukupatia hiyo 5 million.
Communication.
Na pia mko example kwa wenye kaa sisi wenye tujaingia kwa ndoa. Msifanye tuone ndoa ni kama jela.
Hiyo ya example tutaongelelea. Watu wenye wako ndani wako example.
Yeah.
Naona kama governor ni example na hajaingia.
Cut.
Nimetokea wapi hapo sasa? Cut. Until next time, tune in, ulizeni maswali, topics zenye unataka tuongelee, comment hapo tuambie unataka tuongelee nini, share, subscribe. We love you guys. Till next time, Church Police Podcast.
Yeah.
Ciao.
See you.